Shekhe wetu Shekhe Nasoro na mashehe wote waliopata nafasi ya kutuongoza sie leo katika ibada hii. Lakini pia nishukuru mwenzangu Mheshimiwa Mbunge, wako viongozi hapa chama tawala kwa nafasi zenu wote. Leo tumekutana katika ibada adhimu sana. Ibada hii imezungumzwa sana na mashehe, na huu ndio binadamu wetu, lakini Uislamu wetu ndio mwongozo katika kuishi katika dunia. Lakini tukikumbuka pia miongozo, malezi ya Mtume Muhammad, tunapokutana katika swala hii ya Eid al-Hajj, ni kielelezo kikubwa kwamba sisi tuendelee kuwa wamoja tunapomtanguliza Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Tujue sisi hatubaguani, hatubaguani kwa dini, hatubaguani kwa makabila, hatubaguani kwa ukanda, sote tu wamoja. Na siku ya leo ndio siku hasa ya kuimarisha upendo, mshikamano wetu. Wasiokuwa Waislamu wapate nafasi ya kushiriki nasi. Kama umepata nafasi, umechinja, umepika pilau yako vizuri, waalike wenzetu wapate nafasi ya kushiriki nasi. Ndugu zangu, Sheikh Nasoro na timu yako, mimi naendelea kuwaombea amani, naombea upendo. Kijana aliyetoka kuzungumza sasa amezungumza maneno mazito sana. Ziko nchi hakuna mkusanyiko kama huu. Maanake mkikaa mnaswali unaweza ukakuta bomu linalipuka pale, lakini nchi ya Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali yake yote, amani ni kubwa mno katika taifa letu. Hakika tuiendeleze amani, tusivunje mshikamano wetu huu, tushirikiane katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umuone mwenzio ni wewe, tusikubali mtu yoyote akatugawa. Haya ndiyo mapenzi makubwa ya Mwenyezi Mungu tunavyoishi katika nchi yetu ya Tanzania. Tujue kwamba sisi tuna dhamana kuhakikisha nchi yetu inasimama vizuri na inakuwa imara. Kigoma hapa amani ni kubwa, usalama umeimarika, na mkoa wetu kwa ujumla, na mkuu wa mkoa ameniomba nilete salamu zake Mheshimiwa Tobias Andengenye kwamba muwe na amani, msherehekee vizuri Eid al-Haji, kwa sababu amani ni kubwa, utulivu ni mkubwa. Nyinyi kokote mtakapokuwa katika mkoa wetu na wilaya yetu, mjue kwamba sisi serikali yenu imeshaimarisha ulinzi na usalama. Nyie fanyeni shughuli zenu za ibada vizuri, lakini sherehekeni vizuri, muwalinde watoto kwenye maeneo yetu, mjue amani ni kubwa sana katika maeneo yote. Niendelee kuwahusia sana, pamoja na mimi kuihusia nafsi yangu, tuendelee kushikamana katika kamba ya Mwenyezi Mungu. Mjue tuko pamoja, tushirikiane, msitoe mwanya wa kufarakana ama kila mtu anavutia upande wake. Sisi wote tuungane kwa pamoja, watu wake wana dini, ndio maana tuko pamoja na nyinyi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Muhaiminu jalla jalalu, ya Muhaiminu jalla jalalu, ya Muhaiminu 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 jalla jalalu. Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. E Mola wetu mtukufu, mwingi wa rehema, mwingi wa karimu, tunakushukuru kutudirikisha katika ibada hii kwa salama na amani. Ya Rabbi, tunakushukuru kwa neema na fadhila unazotufadhilisha waja wako. Tunakushukuru ya Allah kwa yote tunayoyajua na tusiyajua, tunayoyaona na tusiyoyaona. Tunakuomba ya Allah kwa huruma yako, kwa mapenzi yako, kwa fadhila zako, utuongoze hapa duniani na kesho ahera.